Wananchi huko na baki bure. Sasa ikiwa hapa tunaweza kuambiwa kuwa wabunge wamepewa milioni 10, tunataka kujua nani alimpa, makusudi yake ni kitu gani, alimpa kwa nini, na hii bili ina siri gani kubwa mpaka itolewe 10 million, Mheshimiwa Spika. Mimi Mheshimiwa Spika nataka kusema sasa hili bunge tutatoa majembe yetu store, turegeshe kama tulivyokuwa pale mwanzo, ndio sauti zetu zitasikika. Mheshimiwa Spika, haiwezekani wabunge wanahangaika, wanateseka, hawana pesa. Alafu hata hii mambo ya CDF, mimi sijui kwa nini hapa tuliwapa county government 485 billion, Mheshimiwa Spika. Sijui kwa nini haiwatoshi, wanakimbilia 54 billion ya hili bunge, Mheshimiwa Spika, wakati hatuoni kazi zao kule mashinani. Sisi tunasema bunge hili litasimama, na ikibidi wanataka tutoe devolution, basi tutaitoa devolution ibaki kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu wanabunge hawezi kuwanyanyaswa kiasi hichi, Mheshimiwa Spika. Mpaka kwenye televisheni wanaitwa wezi, wanaitwa extortionist, wakati ambapo mimi mama Mombasa najiangalia sina chochote, Mheshimiwa Spika. Hata ukienda kuangalia akaunti zangu wenyewe watashangaa. Leo Mombasa nikaambiwe Mama Zamzam, nyinyi ndio mmeiba pesa, nyinyi ndio extortionist, nyinyi ndio nini. Siwezi kubali, Mheshimiwa Spika. Kama mtu anataka kwenda chini na sisi, mimi nitaenda naye chini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Musa Sirma. Order. Musa Sirma.
Yes. Mr. Speaker, I want to really support the sentiments of Honorable Murugara on this issue where we are being portrayed as a parliament of extortionists and people who take bribe. Mr. Speaker, people who are corrupt have a place to go in this country, and that is the court. And if there is anybody who has been known to have done those things, we want to tell the government to pick those people, take them to court, and they belong to jail. Mr. Speaker, we are being maligned by people looking forward to taking the money from CDF and taking it to the counties to be eaten. If a whole governor can bring 150 million to Senate, for sure. For sure, if I can use the words of the president, where is he bringing this money from? Counties cannot show.